Bana, huyu ni KHALID Chukuchuku, msemaji wa KMC, msemaji wa Wanakino Boys. Hiyo ndo timu ambayo miongoni mwa zile timu matajiri, kwa sababu utajiri wa timu ni resources, na hii ndo timu pekee ambayo imejitanabaisha kwamba ina kiwanja chake ambacho ni cha kisasa kabisa na mechi za kimataifa pale Kinondoni zinaweza zikapigwa. Chukuchuku, mambo?
Mambo poa, vipi?
Safi. Mmetoka kupoteza mechi na kabla ya mechi hiyo mlikuwa mmeshinda mechi, lakini nyuma yake mlikuwa mmetoka kuwatoa jasho vigogo mabingwa watetezi wa hii ligi. Kipi kimetokea jana?
Nadhani ni matokeo ya mpira wa miguu. Unajua Fountain ni moja ya timu ambayo msimu huu imeanza vizuri, na unapokuwa umeanza vizuri hakikisha unaendelea na hiyo rhythm yako mpaka pale ambapo utakuwa umeishiwa nguvu. Kwa hiyo Fountain jana wamecheza vizuri, wameapproach vizuri na mwisho wa siku wameweza kupata matokeo, lakini sisi kwetu nadhani ni somo tumejifunza. Kufungwa na klabu aina ya Fountain manake ni muda wa kujifunza namna gani tunakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo ambao unafuata. Mchezo unaofuata ni dhidi ya Tanzania Prison pale katika dimba la Sokoine Mbeya. Na hivi sasa timu inaelekea mkoani Mbeya kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Tanzania Prison.
Maneno yalikuwa ni mengi. Ndugu yako Issa Mbuzi alijinasibu kabisa akiwa hapa Dodoma kwamba KMC atawafunga na ndicho kilichotokea.
Ni matokeo ya mpira wa miguu. Unajua kwa bahati mbaya tulikuwa tumeapproach mchezo, mwalimu alivyoona haifai namna ambavyo tumeanza kuapproach kuanza mchezo, mwalimu akaamua nani? Akaamua abadilishe wachezaji kuingiza wachezaji wengine. Lakini kwa bahati mbaya wachezaji ambao wameingia kwenda kubadilisha mchezo, mchezaji mmoja hapo akapata kadi nyekundu. Mwisho wa siku ndio ikawa turning point ya mchezo na mwisho wa siku tukapoteza mchezo.
Mwalimu, mara nyingi imewahi kutokea Ulaya, Balotelli kwenye half time alizungumza na kocha kwa zaidi muda wote ule wa black, na kilichoenda kutokea kiwanjani alicheza dakika moja tu akawa amekula kadi nyekundu. Kwa mwalimu, sababu nadhani ile mchezaji amedumu dakika 10 tu, imemwathiri kiasi gani mwalimu Molini, fundi kabisa?
Mimi nadhani ni hali ya kawaida kwa sababu ni mchezo wa mpira. Hakuna mchezaji ambaye anatamani kufanya makosa ndani ya uwanja. Kwa hiyo imetokea kwa Ibra. Sisi kwetu tunachukulia kama ni moja ya changamoto, na yeye mwenyewe ameumia namna ambavyo uliona body language yake baada ya kupewa kadi nyekundu, ameona impact, anakwenda kukosa michezo mitatu inayofuata, na tuna fixture ngumu, tuna mchezo dhidi ya Simba ndani yake. Kwa hiyo kuna namna ambavyo yeye mwenyewe ameumia kwa sababu yeye ni moja ya wachezaji key player ndani ya timu yetu.
Waambie neno moja wana Kino Boys la kuwatia matumaini kuelekea kwenye mchezo wenu na Tanzania Prison.
Bado tuna timu nzuri, tuna imani, tunakwenda Mbeya, tunakwenda kutafuta alama tatu inshallah.
Kila la heri.
Nashukuru.